Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa, sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja, sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote. Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini. Unyenyekevu msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention, tulimtoa Magufuli ukumbini, makamu wawili wakasimamia kikao, mzee Mangula na mzee Sheni. Nilimuona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi, na hii ya kuwa hivi Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaweza kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu. Hilo moja niliona limekwenda ndivyo sivyo. Mimi nilishindwa hata kuwapongeza. Mimi sikuwapongeza, sijawapongeza mpaka leo. Mpaka leo sijawapongeza. Unapongeza vipi kitu kisicho halali? Halafu mbingu mimi naiona vipi? Kwa mfano, hiyo mbingu naiona vipi? Naitaka, naiona vipi hiyo mbingu? Okay. Tukaenda, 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 tukaenda. Nachotaka kusema hapa la ziada, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa ila haijawahi kuvunjwa. Na hapa nitawasema wale wanakuaga wenye viti wa kamati za maadili wanajua hili gumu kidogo, lakini unajua wakati mwingine inatakiwa tubomoe ili tujenge. Mimi Mkristo, kuna mstari mmoja unasema wakati mwingine nataka tubomoe ili tujenge. Huu mchakato wa kupata wagombea kwa kweli tumeukosea. Nimeongea na mzee mmoja, ndugu yangu na rafiki yangu, nikamueleza, akasema pale bwana tulichemka. Tulichemka. Lakini sasa tunatokaje? Nikasema kwanza kukiri mmechemka, kukiri tatizo ni sehemu ya suluhu. Sasa nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Mkipatie heshima chama chetu. Haitoshi. Hiyo desturi ambayo haijavunjwa. Unajua CCM kila baada ya miaka 10 huwa inafanya mageuzi ya ndani ili kukihuisha chama na kukipatia sura ng'aavu kwa umma na kukipatia msukumo mpya. Tulifanya hivyo rasmi 95, Mzee Mwinyi anamaliza, ameshakaa miaka yake pale, tumeenda tukasema patia mtu mwingine ambaye akija ataonekana anasukuma mambo kitofauti. Kwa kwenye CCM tuna tano tano zetu. Hizo tano tano huwa ni za kufanya mageuzi ya chama, internal regime change. 95, 2005, 2015 na inapaswa kuwa 2025. 2021 rais amefariki. Kama ni kwenye kalenda hii kafariki miezi mitatu tu kwenye mwaka wa 2021. 2021, 22, 23, 24, 25. Miezi mitatu tu.
Na hiyo miezi mitatu ni miezi miwili na nusu, siku 17. Na inaweza kupungua pungua kwa maana ya siku alizofanya kazi. Siku ya mwisho tumefanya naye kazi, tulikuwa na Selemani Jafo, mimi mwenyekiti wa kamati, Selemani Jafo waziri. Tulikuwa na ziara mkoa wa Dar es Salaam tarehe 28. Ndio pale hatujamuona tena kwa karibu. Kwa ni miezi miwili ya kazi. Huyu mwezi wa 3 tarehe 17 kafariki. Katiba inasema nini? Mambo mawili. Sasa na haya ndio mambo nayasema ya desturi, haya mambo ya kisheria na kikatiba. Kwenye CCM kuna desturi. Nisikilize vizuri. Itisha uchaguzi immediately, unagombea tena au utagombea tena. Imeweka hiyo provision. Nasema kwenye CCM we are more on the legitimacy side than the legality side, kwa sababu hawa wanaanza 2015 mpaka 2025. Mnapenda CCM ndio, ikifika 2025 ifanyieni mageuzi ya ndani ili wananchi waseme I say imekuja CCM mpya, hiyo ni hatari, fire. Sasa hiyo kanuni desturi ambayo haijaandikwa inasemaje? Naanza chini. Spika apitishi kwa mgombea urais, kwa sababu kama katika miaka yako umehudumu umeshindwa kubadilisha, huwezi tukakuhamisha kukupeleka kwenye eneo lingine, itakuwa ni kurecycle watu wale wale. Waziri mkuu huwezi kugombea urais kwa sababu kama wewe ndio mtu chief of government business bungeni, kwa miaka uliokaa hujaweza kubadilisha maisha ya watu, huna jipya la kutupatia. Kwa hiyo kwenye CCM hupewi urais. Mtu mwenye bahati hapa hajatajwa na imekuwa ikitokea ni rais wa Zanzibar. Baada hapo tunaruka makamu wa rais, wewe ndio mshauri mkuu wa rais kikatiba. Kama katika muda uliokaa hujabadilisha maisha ya watu katika namna ambavyo ungetamani kuyabadilisha, huna maajabu kwenye CCM, huteuliwi. I am challenging you. Nendeni kwenye rekodi za CCM. Hawa watu nimewataja hawajawahi kuwa marais kwenye nchi yetu. Sasa sisi tunatazama chama taasisi. Chama taasisi matakwa yake ni nini mwaka 2025 mbele ya umma, na tuseme tukitazamana bila unafiki na tukiambiana kweli, tukiheshimu wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Mwanzoni pale tulijua mama anaenda, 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 hakuwahi kujipronounce chochote. Ikatokea pronouncement hivi kama anaikwepa hivi, ilisema atafanya, akasema nani amesema sifanyi? Ikaenda, ikaenda. Kwa mimi nilipoona siku ile tangazo limewekwa pale, nikamwambia